Mzize shida ni wakala wake ana mgogoro na Yanga, kwa hivyo atoi taarifa sahihi, anatoa taarifa za hisia, kwa sababu mahusiano ni kitu muhimu sana, na mwakilishi wake kwa upande wa mchezaji amekuwa hana mahusiano mazuri na Yanga, lakini pia muda huu ndio anatumika kuvuruga. Yasmin ndio anavuruga dili za Mzize, analalamika sana baada ya kukaa kuangalia kitu gani bora, kwa sababu yeye yuko sehemu ya uongozi wa mchezaji, mchezaji yupo na klabu anayoichezea ipo, klabu anayoichezea na mkataba nayo wa miaka 2. Kwa ili atoke lazima kuwe na maridhiano ya klabu, mchezaji na wasimamizi wake. Kwa ofa zozote lazima ziwe na maslahi kwa pande zote tatu. Sasa kulalamika tu watu wanambania wakati kuna ofa nyingi, watu wanachagua ofa. Hata wewe ukiletewa vitu sita unachagua kitu kinachokutosha. Sasa wakala wake kuonyesha malalamiko sana inadhihirisha weledi nao kwake mdogo, kwa sababu yeye ndo angekuwa mtu ambaye anakaa anashirikiana na ile club pamoja na mchezaji wake kutafuta ofa sahihi. Kama ofa zinakuja nyingi ziko mezani na ofa zikija lazima club itawasiliana na management ya mchezaji na mchezaji mwenyewe. Sasa wakala kulalamika sana inaonyesha kabisa iko tatizo mahala, na ina rekodi kwamba yeye ana mahusiano mazuri na viongozi wa Yanga namna alivyokuwa anaendea mambo, na pia amekuwa akitengeneza sana media pressure kwa wateja wake. Yasmin Razak anatengeneza sana media pressure kwa wateja wake. Kwa hiyo nikikumbuka anakuwa kama marehemu Mino Raiola, alikuwa mzuri sana kutengeneza media pressure. Sasa ina faida na hasara zake, wakati mwingine inatoa ugumu kwa wateja wako, lakini pia inafanya watu sasa waangalie maslahi yao kupitia wewe unavyokwenda na mambo. Kwa hiyo ukiangalia kwa Mzize sio tatizo. Tatizo ni kwamba Mzize ni mchezaji hot, kila mmoja anamhitaji. Sasa mnaangalia maslahi ambayo yatakuwa yana win-win situation kwa pande zote. Sasa wakala wake mahusiano yake mabovu na Yanga ndio analeta ugumu wa taarifa sahihi za Mzize. Mawasiliano mabovu ya wakala wa Mzize ndio analeta ugumu wa taarifa sahihi za kwake kuhusiana na usajili wake, kwa sababu huyu anaongea hili, huyu anaongea hili. Ukisikia Yanga anaongea hivi. Mimi nilipata bahati nilizungumza na Ali na nikiwa tumemhoji huyu nani, huyu Yasmin Razak, tulichogundua hakuna mawasiliano mazuri. Yanga Africa hawawasiliani naye, yeye wanawasiliana na mchezaji na yeye wamkubali. Lakini kwa taarifa zilizo ndani kwamba yule bwana naye hana, sio wakala anatambulika na FIFA. Kwa hiyo wakati mwingine naye anasimama kama meneja wa mchezaji, sio wakala. Sasa yule ni meneja wa mchezaji naye. Kwa hiyo hivyo.
Na hii pengine kwa upande wa mchezaji haina madhara labda kumsababishia yeye ndoto zake alikuwa labda anataka aende nje na ghafla anatokea vitu kama hivi, haiwezi kumletea madhara na kwenye kucheza akawa anaona kama vile kanyimwa haki yake.
Madhara kama ataondoka, lakini nadhani kubwa ni kucontrol pressure. Ni kucontrol pressure kwa sababu malalamiko ambayo anayatoa wakala mwakilishi wake yanatakiwa control pressure, kwa sababu kama anayatoa hivyo na hajakaa ndani kuya balance ni shida, na kama ndivyo yalivyo utaratibu unajulikana, lazima mtakaa chini mwelewane. Kama atabaki lazima abaki kwa thamani ambayo nyinyi inatija kwenu. Kwa nini nafikiri kubaki haiwezekani? Anaweza kabaki kama anabaki kwa thamani hiyo hiyo ambayo Yanga wanalipa kitu ambacho kina faida kwao, lakini nadhani kuna haja ya kutulia. Kulalamika sana kunatengeneza migogoro.
Labda kwa upande wa Simba Sports Club tuzungumzie kidogo kuhusiana na mchezaji ambao tayari amekwisha kila mmoja anamzungumzia. Usajili wake umekaa vipi na ndani ya Simba kumekaa vipi kuhusiana na huyu mchezaji?
Usajili wa Mayele na Simba kama kununua ng'ombe mnadani, lazima umlishe ili anenepe. Mchezaji huyu katoka Mamelodi na hakuwa na nafasi ya kudumu kwenye kikosi. Juzi au sijana tumemwona kwenye mechi ya kimataifa na klabu yake na timu yake ya taifa ya South Africa dhidi ya Algeria. Si mechi pekee inaweza kutosha kuona ubora wa mchezaji. Si mechi pekee ambayo tunaweza kusema tutathmini kila kitu, kwa sababu moja, kwenye ule mchezo ulikuwa ni mchezo ambao huwezi kumuona mchezaji kwenye maeneo yote. Unajua football, hata mawakala au scout wanapofuatilia wachezaji kuna vigezo unaviangalia. Unaangalia kwenye mechi ambayo timu imetawala mchezo, huyu mchezaji anakuwa na faida gani kwenye attacks. Kwenye mechi ambayo timu inashambuliwa, huyu mchezaji ana faida gani kwenye midfield. Lakini pia wakati unaangalia game, timu imepitia moment gani. Moment ya jana kulikuwa kuna nafasi chache kwenye ile mchezo. Mpira ulikuwa uwekwi kwenye maeneo yote muhimu. Kwa hiyo tulikuwa tunaona ni direct play. Sina vitu mianya michache timu icheze. Huwezi kupata ufundi wa mchezaji kwa kiwango kikubwa. Huwezi kupata ufundi wa mchezaji kwa kila kitu. Ndio maana nikasema huyu mimi namtazama kama ng'ombe unaenda kumnunua mnadani. Ili awe bora lazima ukirudi nyumbani Umlishe, umnenepeshe. Kwa hiyo huyu huwezi kumtathmini kwa mechi ya jana peke yake. Utasikia wengine ana assist ana nini. Assist, goli ni statistical performance, lakini general play mchezaji unamuonaje kwenye shape ya ulinzi na wenzake, shape ya kushambulia na wenzake, hata kama atakuwa ana assist, namna gani kaisaidia timu, namna gani anaonyesha ufundi, anavyopasia, anavyopiga, anavyomove, kutafuta nafasi, anavyokaa kwenye nafasi, anavyotengeneza shape na wenzake, mawasiliano yake kiwanjani, ni vitu ambavyo ni basic kwenye football kuviangalia. Kwa hiyo mimi nasema ni mapema kusema kwamba huyu mchezaji wa kawaida. Mchezaji hawezi kutathmika wa kawaida kwenye aina ya mechi. Pale ndio watu wa mpira ndio unajua ile ni mechi ya aina gani, unaweza kumtathmini vipi mchezaji. Ndio maana wenzetu wakiwa wanafuata usajili, mtu anakufuatilia mechi 5 mpaka 10. Mechi 5 mpaka 10. Quality yako lazima atakutana na mechi ngumu, wewe umechezaje? Mechi pesa umechezaje? Mechi ile juu tuliona ilikuwa mechi ambayo mbinu zimetawala zaidi kuliko ufundi. Sasa huwezi kuona ubora mchezaji mmoja mmoja zaidi ya mapambano ya mtindo huo. Ndivyo ambavyo naitazama mechi.
Na pengine alivyo, jinsi alivyo, kama kitu ndani ya Simba Sport kuna kitu anataka kuongeza namna jinsi alivyo.
Silii mashaka. Shaka yangu tu ni huo muda ambao atapata nafasi na wenzake. Ndio maana nikasema hawa wachezaji ni kama kumnunua ng'ombe mnadani, ukitaka kuendelea kumtunza anaweza kaletwa mnadani kwa kukata tamaa au katoka sehemu ambako hakuna nyasi, watu wamemleta. Ni wajibu wako sasa, ukimleta wewe umhudumie ili apate hiyo quality ambayo tunaiona. Kwa hivyo mimi nadhani iko hivyo. Simba na Yanga kwenye hatua ya makundi klabu bingwa ni kusukuma toroli kwenye mteremko, namna ambavyo wamepangwa, kwa sababu hawajapangwa na timu zenye status kubwa, hawajapangwa na timu zinazotoka kwenye mataifa ya ushindani sana, japo Angola si haba, lakini kule Botswana, Gaborone, na ukiangalia Wiliete, timu ambayo haina historia kubwa, imeundwa mwaka 2018 na kama miaka ifikisha hata miaka 10 katika hali ya ushindani, lakini swala linahitajika umakini. Kwa nini nimesema Simba na Yanga CAF Champions League ni kusukuma toroli kwenye mteremko? Toroli kwenye mteremko tunakimbia sana, ila inahitaji umakini. Unaweza ukapata ajali ama ukajiharibia mwenyewe. Hizi ni timu ambazo kistatus ndogo, lakini kiushindani mpaka wanafikia hizi hatua sio jambo dogo. Wanaweza kaleta surprise. Tumewatazama Pyramids juzi hapa, wameleta maajabu. Kwa hivyo nini nataka kusema, hivi vilabu vyetu viwe na umakini mkubwa. Kisura na muundo, tukiyataja hayo mataifa hakuna mtu ambaye anacheka naye kwamba ni timu za matabaka ya chini, lakini panahitajika utulivu, umakini kuzicheza mechi za namna hiyo, kwa sababu ni mechi za mtuano hizo, toka twende si tuendelee. Kwa hivyo nadhani panahitajika utulivu, lakini nasema toroli kwenye mteremko ni kwa sababu ya status ya vilabu vyetu, ushindani ambao tumekuwa nao kama taifa, records za mahala ambapo tunakwama, na ukiangalia sura ya vilabu vya tabaka hilo, lakini pia vilabu vinavyotusumbua sasa hivi. Sisi tumekuwa tuna level na vilabu vigumu sana vya kaskazini. Tumekuwa hivi vya Afrika huku ukanda wetu huku, vilabu ambavyo vinaweza kutusumbua labda ni vilabu vya Afrika ya Kusini angalau, na venye ambavyo tumekuwa tukilevel navyo. Sasa unapokutana na hizi timu za matabaka ya chini sio za kuzipuuza, kwa sababu wakati fulani Simba walishawahi kutolewa na Udisongo hapa. Wakatoa wakati mgumu kwa sababu ya kuvichukulia kama vilabu vya chini, lakini mentally tusivione vidogo, ila quality lazima tukafika beat. Kwa hivyo natazama huo ushindani na namna ambavyo makundi yamepangwa, hilo ndio eneo ambalo nadhani bila shaka naona kama toroli kwenye mteremko kuna wepesi kwa namna fulani, lakini unahitajika umakini, kwa sababu toroli kwenye mteremko nimesema tayari linaporomoka kwa kasi kweli. Swala ni utulivu wa kuliongoza. Unaweza ukasema hizi timu tunaenda tunamalizana nazo, lakini wanakupa challenge kwa sababu hii ni michuano ambayo kila mmoja anajipanga kushindana.
Na pengine kwa kweli umetazama upande upi kwamba wanaweza ikawa ni mteremko, toroli kwenye mteremko, umetazama katika engo ipi, kwa maana ya usajili ambao umefanyika au ni kwa zile timu namna zilivyo ambazo zimepangiwa na
Ni club status na club records and performance. Nafasi ya hivi vilabu, ubora wake sasa na namna ambavyo vimejijengea ushindani kwa namna tunavyoviona. Unazungumza Gaborone, nafikiri unakumbuka uwataje ubora wao umeona lini, sio leo. Ukiangalia Wiliete ndo sasa tunaona wanaanza kusumbua huku juu. Timu haina muda mrefu sana. Lakini ukiangalia records ya Young Africans, Simba wanazungumza klabu ambayo imecheza finali Federation msimu uliopita na wameboresha timu yao kwa kuongeza baadhi ya watu muhimu kwenye timu. Young Africans tumeona ndio bingwa wa Tanzania msimu uliopita, ambao wale Wiliete ni kama walikuwa washindi wa pili kule kwao. Lakini ukitoka hapo ukiwatazama sasa Simba kwa nafasi yao iko hivyo, lakini ukiwatazama Wiliete hivyo, lakini unarudi ubora hivi vilabu vyetu na level ya kusajili na ushindani na experience ya watu waliopo, vile vile wenzetu wengi wao wachezaji wao ni wa ligi za ndani ambao bado wamekuwa sio washindani sana Afrika. Yanga unafahamu ubora wao, ukiondoa msimu wa jana hukuwa mzuri sana na haina usajili Waliofanya. Kwa hivyo ukirudi kwenye hapo, ndio maana nikasema hili ni toroli kwenye mteremko, ila kinachohitajika umakini wa kuliongoza. Umakini wa kuliongoza, lakini mteremko kuna mawili, ikaenda vizuri ama kasi ya ajabu ya kukuharibia. Kwa hiyo fasili yake ni kwamba panahitajika umakini, na ndio maana nikajaribu kusema club record status na hata performance ya sasa hivi vilabu vyetu na hata nafasi yake Afrika huwezi kunasibisha na hivyo vilabu. Kwa hiyo hapo tunaona wepesi kwa namna fulani, lakini unahitajika umakini.
Msimu uliopita tulishuhudia magoli mengi hapa wakiyatengeneza Young Africans katika hatua za awali kwenye klabu bingwa. Pengine na msimu huu tutarajie kuona magoli mengi pamoja na usajili ambao umefanyika ndani ya Young Africans.
Itategemea na ubora wa timu yao kwenye kucheza. Usajili sio ubora wa timu. Unaweza ukasajili vizuri na timu isiwe hivyo, kwa sababu kwenye mpira moja kitu ambacho kinaangaliwa baada ya usajili tunasema ni ile wanasema watu wa mpira, kuna namna wanasema watu wa mpira kwamba unapokuwa umesajili timu, kitu ambacho kinaweza kufanya timu iwe bora ni kwamba unafikia vile viwango vya uhitaji wa mbinu kwenye hiyo timu. Kama unafikia tactical requirements, technical requirements, physical requirements, inaweza kuifanya timu iwe bora. Sasa vile vitu vikipatikana, timu inakuwa bora. Lakini pia kuangalia athlete, wanasema athlete ability. Je, unapata kasi, unapata nguvu, unapata uwezo wa wachezaji kwa endurance ya kutosha kuweza kuchezea kwa ubora wakiwa wanawiana kwenye viwango na kuisaidia timu, na timu ikawa na ushindani mzuri wa ziada na ule wa kawaida, ni kitu ambacho kinaweza kaifanya timu iwe bora. Sasa usajili unaweza ukafanyika wa wachezaji wazuri tu, lakini wakashindwa kukupa kitu kizuri kama timu. Tushaona mchezaji wazuri anakaa hapa chezi vyema, akaenda sehemu nyingine kaunganisha vizuri na cheza vyema. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vina mwingiliano kwa namna moja ama nyingine.
Na pengine ni wapi ambapo unaona Young Africans msimu huu huenda wakaenda kuwa bora sehemu fulani ambapo unaona wameboresha hapa, hii inaweza ikawafanya wawe na nguvu zaidi?
Yanga wameimarisha kwenye maeneo yote muhimu. Wameimarika sana kwenye kiungo kwa mujibu wa usajili waliofanya, lakini naona wameongeza ziada kwenye safu ya ushambuliaji, ambako msimu uliopita tulisema pia kwamba kwenye safu ya ushambuliaji walikuwa wanatengeneza nafasi nyingi, wanazitumia chache. Sasa kama wataongeza nguvu katika ubora wa kutumia nafasi, fasili yake timu itakuwa na faida kwamba angalau uhakika wa ushindi wa kiwango kikubwa utaongezeka, kitu ambacho msimu uliopita ndio kiliwakwamisha. Wakati fulani tuliona mechi ambazo wanabanwa wao hawawezi kulegea na kuzilegeza, inakuwa ugumu moja kwa moja. Lakini naona wameboresha kwenye eneo hilo, wameboresha kwenye midfield, wameboresha kwenye kiungo mkabaji, wameboresha kwenye ushambuliaji. Kwa hivyo ni maeneo ambayo nadhani kama yataleta ufanisi ambao umetarajiwa katika maboresho, basi tunaweza tukaona tofauti kubwa ya timu yao msimu huu kulinganisha msimu uliopita. Yeah.
Kwenda katika hizi timu ambazo timu ambayo imepangiwa na Yanga inaweza ikawa ni njia rahisi sana Yanga kwenda kufikia katika malengo yao ambayo wamepanga kufika.
Wepesi wa Yanga kwenda mbele ni utulivu wao, sio hisia. Yanga kwa rate utulivu ndio utakaowasaidia, sio hisia. Unajua nimesema tayari hii ni michuano ambayo kila timu inajiandaa, inajua inacheza CAF Champions League. Kwa hiyo kucheza CAF Champions League kama unaenda kushiriki ligi tu, unaona mimi haina shida ningepata alama au la. Ni michuano tukao kufuzu, lakini hii ni tayari knockout stage, ni mazingira ya kutoana. Kwa hivyo kutakuwa na ule ushindani ambao tunadhani utakwenda kutokea.
Pengine kuongezeka kwa Balla Conte katika eneo la kiungo pale kwa Dr. Khalid Aucho huenda ile ikasababisha kuwa na ulinzi mzito sana na Yanga kuwa ngumu sana kufikika ndani ya goli zao.
Itategemea, lakini namtazama Balla Conte anakwenda kutumika kama deli. Deli la kuwekea ice cream ili zisilainike, kwa sababu eneo ambalo anacheza Balla Conte kwenye klabu ya Yanga anakwenda kutumika kama deli la kuwekea ice cream ili zisiyeyuke. Kiungo mkabaji wa chini, eneo ambalo linatengeneza shape ya ulinzi, linatengeneza shape ya mashambulizi. Kwa hiyo kuongezeka kwake na namna anavyomtazama age, energy, nikiangalia sprinting phase, unamuona Balla Conte ni mtu ambaye anafanya safari ndefu na fupi. Kwa hiyo naona kabisa Yanga Africans wanakwenda kunufaika. Balla Conte ile ni deli la kuwekea ice cream pale Yanga Africans, na utanambia nitakushuhudia kwa sababu ya aina ambavyo atakavyokuwa anazungukwa na yeye akiwa anazungusha timu kuitengenezea cycle zote za transitions na pia ambavyo anafanya preparation, nadhani anaweza kama ameongeza kitu. Unajua moja eneo ambalo tulisema takriban misimu mitatu kama si minne Yanga Africans likosa mtu mbadala baada ya Haridi, ilikuwa ni eneo la Balla Conte analocheza sasa, japo Duke alikuja msimu uliopita. Sasa kumpata mtu halisi ambaye anaweza kuituliza timu, tayari deep six ni deli la kutuzia ice cream kwenye timu. Yeye ndo anatengeneza shape yote ya timu kuanzia ulinzi na ushambuliaji. Kwa sababu pale kwake ndo panatengeneza shape zote za kuondoka timu kwenda mbele, panatengeneza shape zote za kuizia timu inapokuja chini. Ndio maana nikasema kwenye eneo hilo sina shaka lile ni deli la kuwekea ice cream.
Yanga wao wanaonesha wakifanya mazoezi, tumeona clip zao ni nyingi sana zinatembea sana mtandaoni. Pengine namna kile wanachokifanya pale mazoezini huenda kikawafanya Mashabiki kuwa na furaha zaidi pamoja na ile timu ambayo imepangiwa.
Timu ikiwa inacheza vizuri hakuna shabiki ambaye anakosa anakasirikia timu. Kucheza vizuri ndiko kuna kuvutia mashabiki na kupenda timu yao icheze hivyo. Na nadhani hata Simba Sports Club moja kitu ambacho kwa mashabiki wao wanatamani ni kuona timu yao icheze vizuri ili ilete matokeo. Kwa hiyo kuonyesha baadhi ya clip sio kitu kibaya, lakini zile clip za mazoezi tunafikiri msimu ukianza watu watapata nafasi kuona yaliyomo yamo. Haitoshi tu clip, tutasubiri kuona mechi za kimashindano.
Okay. Na.